Kila eneo unapokuwa, uzima ule ndio sasa unatawala, kwa sababu ndiyo nguvu iliyopo pale. Ile nguvu ya Kristo Yesu sasa ndio inaenda kukubadilisha wewe ukawa na mtu mwingine. So unaposema sasa nimeshinda vita, na umeshindaje vita hivyo? Ni kwa sababu ile nguvu ya Kristo Yesu imekuja ndani yako, ikakupa uwezo. Baada ya kukupa uwezo, ikakufundisha au ikakuonesha njia ya kupita na kushinda vita vya namna hiyo. Sasa unapita hilo njia kwa sababu Roho wa Mungu tayari yupo na kuongoza. Kinachokuja kutokea, unaelewa ni nini kinachoendelea katika maisha yako, kinaondolewa. Unaweza kujua hapa kuna kifungo hii, hapa kuna changamoto hii, hapa kuna shida hii, hapa kuna ugumu huu, hapa kuna jambo fulani liko hivi, kwa sababu tayari nguvu ya mwenye uweza iko ndani yako. Maana yake wewe unatiririka, unastawi, maisha yako yanaenda sawa sawa. So wengi tunapambana lakini hatuelewi. Ni kwamba hatuelewi ni namna gani ya kutoka pale. Mamlaka na nguvu vimepewa yeye Yesu Kristo mwenyewe. Kwa maana hakuna kitu chochote tunachoweza tukafanya bila yeye kufanyaje? Kuhusika. Wale walioamua kumtegemea lazima waendelee kufanyaje? Kinachokuja kutuondoa kwenye njia ni kwa sababu mara nyingi tunaenda kinyume na mapenzi yake. So tukienda kinyume na mapenzi, anatuondolea ile njia, adui anakuja na ikalia katikati, anaifunga.